Akaniambia hataweza, amegongwa na gari sijui Nairobi, so hata hitaji maombi, ameniambia ako koma, so huwezi toka na uende hivyo. Bwana asifiwe sana. Sometimes it is good to tell a pastor, sema mimi sitakuwa hii Sunday kwa sababu nimeenda mahali fulani. Just saying that inakupatia ya hiyo Sunday, unakuwa na covering mahali popote ambako utakuwa, na tuko pamoja. Kusema ni kusema ya kwamba tuko pamoja katika hiyo. So please church, msifanye nikasikia vibaya. Sasa watu kama hao wote wakiwa wamekosa Sunday, wewe unafikiria ni kina nani walikuwa? Bwana asifiwe sana. Labu ni, where is your friend? Eh? Nikwambia nikimkosa we ni ndiye. Sasa nikwambia Sunday hakuwa na leo amekuja akaenda. Sikuulizi saa hii. So it is good to do that. Leo nataka niwe na muda kidogo tu ya kuongea. I want us to talk about speaking. Ninataka tuongee juu ya kuongea na imani yetu. Sijui nitaipraise namna gani. Kama kuna kitu ambacho Mungu prophesying for our lives, prophesying, sijui nitaiweka namna gani, we nisikize. Bwana asifiwe sana. Because kuna mambo ambayo tunapaswa kuwa nayo. Kuna mambo ambayo tunaweza kuwa tunafikia katika maisha haya, lakini bado hatujaipata kwa sababu aidha sisi wenyewe tunaogopa ama hatujaisema vizuri. Kitabu cha Proverbs chapter number 18 verses 20 inaongea juu ya the power in the tongue. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni 20 ama 21. Proverbs chapter 18 verses number 20, 21. There is power in the tongue. Umeipata pastor? Ama nikusomee mimi mwenyewe? Ndibiria uko na mic? 21, si usome. Soma soma, akiwekwa hapa wao wajisome. Inaongea juu ya power in the tongue. Inasema namna gani?
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi,
Mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi.
Na wao waupendao watakula matunda yake.
Wale ambao wanapenda ulimi watakula matunda yake. So kama kuna kitu cha maana na kitu cha thamani ambacho Mungu ametupatia ni uweza ulio katika ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa mwandishi anaongea juu ya mauti na uzima, kwa sababu ni aidha upate mambo mazuri kupitia mambo ambayo unaongea, ama upate mambo mabaya kupitia maneno ya kinywa chako. Hapo juu inasema ya kwamba tumbo la mtu litashibishwa na maneno ya kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. So yale mambo ambayo tunakiri na vinywa vyetu yako very important katika maisha yetu. Whatever we speak, whatever we say unto our lives, chochote ambacho tunachokiongea Mungu akichukuliangi namna hiyo, kwa sababu lazima lile ambalo umenena litakuja kutekeleka katika maisha yako, aidha ni jambo nzuri ama ni jambo baya. We create things through the mouth, through the words of our mouth. Bwana Yesu asifiwe. Jambo moja ambalo najua juu ya Mungu ni kwamba Mungu huwa anaongea vitu ambazo asiko ili kuzifanya siweko. Genesis chapter 1 inasema verses 2 kuendelea huko inasema, na Mungu akasema, Mungu akasema, he just spoke and those things that were not there zikaweko kwa sababu ya maneno ya Mungu. And God has given us that power, he has given us that authority so that we may be speaking and whatever we speak it comes to pass.
Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako uko na uwezo katika kinywa chako. Haleluya. Nataka tuingie katika kitabu cha Marko, Mark chapter number 11. Tusome kwanza mstari wa 13. Mark chapter number 11.
Mark 11:13.
Mnawekewa hapo kwa skrini bado ujisomee. Kwa hivyo hata ni vizuri kusoma ya skrini kwa sababu ni kubwa. Mark 11 tuanze mstari wa 13.
Akaona kwa mbali mtini wenye majani. Akaenda ili labda aone kitu juu yake.
Akaona mtini uliojaa majani, hayayaya, wenye majani. Akaenda ili labda aone kitu juu yake. Ni kwa sababu Yesu ako njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha hii mti ambayo tunaona hapa mwitini, kuna wakati ambao ina shed leaves, inaachilia matawi yake na inaanguka, inakaa kama imekauka. Lakini kuna wakati majani huwa inarundi. Na sasa majani ya mitini huwa inarundi pamoja na matunda yake. Kwa hivyo Yesu akiangalia akiwa mbali, akaona huyu mti sababu uko na majani, inamaanisha kwamba hata matunda iko nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inasema akaona ili aone kama atapata kitu kutokana naye. Lakini ukisoma hapo utaona ya kwamba yeye alipoenda hakupata matunda. Ni kwa sababu gani? Haikuwa ni wakati wa tini. Ama sio hivyo imesema? It was not a season. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninaongea juu ya mambo mawili hapa. Huyu mti ambao tunaongea juu yake unaweza kuwa unaongea juu ya your physical, na inaweza kuwa inaongea juu ya spiritual, kuwa na matunda ama na mazao katika maisha yako ya kiroho. That is number one. Number two, inaweza kuwa inaongea juu of our physical lives, maisha ambayo tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao tunaishi maisha ambayo sio ya kuendelea. Tuna watu ambao tumeomba, tumefunga, tumetafuta neno, lakini unakuta ya kwamba bado maisha yetu yako katika struggle. Hatuna kuendelea, hatuna matunda ya kazi ambazo huwa tunazifanya. Wengine tumefanya kazi kama punda, lakini hatujapata mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. This is a situation. Muti inaonekana ni mzuri, umefanya vizuri kuja sasa, ule ameondolewa mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Muti inaonekana ni mzuri, biashara ni mzuri, iko na matawi, lakini because of the season hii muti haitapata matunda. Ninaongea na mtu katika nyumba ambaye sasa season yako huwa unaingojea, lakini haijawahi fika. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumeshawahi tabiri na tukasema this is my season, this is my day, lakini hiyo siku yako haijawahi fika. Nimekuja nikunenee ni kwamba kuna uwezo wa kutengeneza season zako hata kama sio mzuri. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Yesu akaongelesha ule mtini. Bwana asifiwe sana. Akawaambia watu wasile matunda yako tena. Nataka turuke hapo tuingie katika mstari wa 20. Mstari wa 20 kwa hiyo hiyo tu.
Inasema, na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani.
Walipokuwa wanapita, Yesu ameongea. In fact, Kiingereza inasema then Jesus answered. Ni kama walikuwa wanajadiliana na hiyo mti. Then Jesus answered, watu wasije wakala matunda yako tena. Sasa wakipita asubuhi wakakuta ule mtini umenyauka mpaka shinani, mpaka mizizi. Bwana asifiwe sana. Usiku moja tu mti imekauka mpaka shinani, hata roots imekuwa kuni.
Mti imekuwa kuni kwa sababu ya neno moja ambalo liliachiliwa kutoka kinywa cha Yesu. I told you the other day ya kwamba sisi tuko na Mungu ndani yetu. Yesu ako ndani yetu, anaishingi ndani yetu, na tuna mamlaka ya kufanya mambo kupitia jina la Yesu ambaye anaishi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakakuta imekauka. Alafu next verse.
Petro akakumbuka habari yake akamwambia, Rabii, tazama, mtini ulioulaani umenyauka.
Twende next verse.
Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Mstari wa 23.
Mwaminini Mungu. Wewe uko na Amplified hiyo ambaye amesoma. Yesu akamjibu, hata hapo kuna Amplified. Yesu akamjibu akamwambia, mwaminini Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii kuamini sio simple. Nataka tusomewe Amplified usikie. Hii na ufanye haraka, pastor. Tunataka kufukuza watu waende wakakule lunch. Na Karo anataka atoke, ukumbuke hivyo. Bwana asifiwe sana. Akasema mwaminini Mungu. Ni mstari gani? Unajua mimi
22, Mark 11:22, Biblia inasema, And Jesus replying said to them, have faith in God constantly.
Yes. Constantly. Hallelujah. Hilo ndilo neno nilikuwa natafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Constantly inamaanisha mara kwa mara. Hallelujah. Mwaminini Mungu inasema believe God, have faith constantly. Mara kwa mara unakaa umemwamini. Kumeharibika saa hii, amini Mungu. Kumekuwa kusuri saa hii, amini Mungu. Yale mambo ambayo unataka haujayapata, amini Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is constantly. Hallelujah. Ukiamini Mungu mambo yatakuwa mazuri. Ndio, your physical life imekuwa na struggle. Ndio, your physical life haujapata kuona matunda. Wengine tulitegemea mambo mazuri na mambo makubwa, lakini hatujayapata. Listen to me, church, it is now time ya kuwa na imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because unless you have faith in your life, you cannot speak to situation. Hata kama Mungu amepatia kinywa chetu uwezo wa uhai na uzima, kama hatujaamini Mungu, kuna mambo ambayo hatutaweza kutekeleza katika maisha yetu. Amini Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ni mahali ambako imani inaendaga chini, unaamuka unaamini tena. But because you don't have otherwise. Bwana asifiwe sana. There are times that we don't have otherwise. Ni kama kule msituni watu huenda kuomba. Huko hauwezi kufanya kazi ingine, utaomba. Sasa utafanya nini ingine? Hakuna TV. Bwana asifiwe sana. Hakuna video, hakuna redio. Simu uko nayo haina network. Just you have to play whether you like it or not. Bwana Yesu asifiwe. Here comes a times when you don't have any otherwise unless you have faith in God. Mambo yameharibika na yamefika kiwango ya kwamba hapo ndipo unaona ni mwisho. Amini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Have constant faith in God. Hallelujah. Hello.
Hello.
Eh? Unajua sometimes tunakosanga kupata vitu zingine kwa sababu ya upungufu wa imani yetu. Bwana asifiwe sana. Imani inastahili. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Just believe God. Sio kusema ya kwamba mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo biashara, amini Mungu. Kwa hizo kazi ambazo unafanya. In fact I was nilikuwa nafikiria hivi. Hata sikuangalia ni wangapi wanafanya kazi. Sikuwa nataka kuangalia. Bwana asifiwe sana. Sijui pastor amesema ni 3/4. Umesema ni wangapi 3/4 ya kanisa wanafanya kazi?
Si kuangalia, lakini amesema ni three quarter. Sijui ni three quarter namna gani. Do you know matoleo yako ya tithe inapima loyalty yako kwa finances mbele ya Mungu? Bwana asifiwe sana. Okay, nimetoka kwa hiyo. Do you know why people do not give their tithe and offering? It is because they don't trust in God. Ukikosa kutrust God, ukikosa kumwamini, hauwezi kumpatia vitu zako. Ama sio hivyo? Bwana asifiwe sana. Diviria, siko na mtoto. Mtu ambaye hauamini unaweza kumwambia chukua mtoto yangu unikalie naye?
Hapana.
The same with God. Bwana asifiwe sana. Mama Samu, uko na pesa, si ndio? Kama utrust mtu unaweza mwambia nishikie hii pesa unikalie nayo nitakujia December. That's the same. The same with God. Watu ambao waamini Mungu hawawezi kumpatia vitu zao. That shows ya kwamba sisi wengine hapa tuko na shida na Mungu. Wewe Mungu, ninajua wewe ni mbaya sana, unavunanga mahali ambako haujapanda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama inakuanga na shida gani? Okay, twende kwa hiyo ingine. Wacha nitoke kwa hiyo.
Mstari wa 23.
Yes.
Amini nawaambia, yeyote atakaye uambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia imesema ya kwamba amini, ameanza na kutuambia tuamini Mungu. Sasa anatuambia amini nawaambia, yeyote atakayeambia mlima huu ng'oka. Bwana asifiwe sana. Yeyote atakayeambia mlima huu ng'oka, ni kuambia. Mwambie mwenzako ni kuambia.
Ni kuambia.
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 Kuambia, hebu nisome.
Atakayeuambia.
Ni kuambia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tulikuwa tunaongea maneno ya mtini. Sasa tumegeuka tena imekuwa ni mlima. Kwa hivyo mafundisho haya ya kukausha mtini ilikuwa ni kufundisha watu juu ya situations za maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Hii mlima ni kizuizi juu ya maendeleo yako. Hii mlima ni kizuizi juu ya maombi yako. Hii mlima ni kizuizi juu ya kuendelea kwa maisha yako. Sasa Yesu anawaambia ya kwamba haijali au usijali mambo mengi. Hapa kunahitajika mtu atakayeongea kwa imani. Bwana asifiwe sana. Not just telling the mountain move. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umeshawahi ona mtu akiambia mtu, we toka hapa. Toka hapa, you are not serious. Toka hapa wewe. Hey, haya mambo, toka hapa, sitaki mambo yako. Huyu anataka. We ukikosa kushikanisha shauri yako. Bwana asifiwe sana. Hujawahi ona mtu akiambia mtu hivyo? Unajua sitaki mambo yako. Toka hapa. That's not seriousness. It is not in the heart. It is in the mouth. The same with the faith. Bwana asifiwe sana. Ama Mutua hukuambiwa hivyo? Ulishaambiwa hiyo? Mimi sitaki mambo yako. Nani hataki mambo yako saa hii? Muulize ako wapi? Bwana asifiwe sana. That is not serious. Serious people speak from the heart. Hallelujah. Serious people speak from the heart. Kama kuna mlima mbele yako, iongeleshe kutoka ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe sana. Inasema ya kwamba auambie mlima ung'oke ukajitupe baharini, na amini ndani ya moyo wake na akose shaka, neno hilo litakuwa lake. Bwana Yesu asifiwe.
So what happens ni kwamba our situation zinatufinyanga. Ni kwa sababu gani? Tunaziangalia, lakini ndani ya mioyo yetu bado tunafikiria, na hili jambo ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakirumba anasemanga nyone kane nyone. Nyone kane nyone. Wewe tafsiri hiyo, shauri yako. Bwana asifiwe sana. Ni nyone kane nyone. We ukitoka unaendanga ukifikiria namna gani? Sijui kama nitapata. Ondoa hiyo katika mawazo yako. Bwana Yesu asifiwe. Mi sijui kama kutakuwa. In fact, hata siku ile ingine tuliambiwa tuachane na hii tabia ya kusema Yesu ni kama mwokozi wa maisha yangu. Mi ninaamini Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, sio kama ni mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Na inakuonyesha vizuri kiwango cha imani yako kimefika wapi. So akawaambia waongee. Say to the mountain. Ongea na mlima, ongea na situation ili mambo yako yakaweze kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Amplified, bado tuko kwa Amplified. Job chapter number 22. Unajua nataka nimalize haraka tuongee. Nataka nimalize haraka tuanze kuongea. We are going to speak to situation. Bwana asifiwe sana. We are going to speak to them. In fact, hakuna kitu hakinanga masikio. Hakuna. 22, Job 22, 20, 20, 20 kapi? Job 22, 20, 28, 29.
Ayubu 22 mstari wa 28.
Hebu nisomee nisikie kama hiyo.
You shall also decide and decree a thing, and shall be established for you. And the light of God's favor shall shine upon your ways.
Utakusudia neno, that is the mind. Bwana Yesu asifiwe. Utakusudia neno nalo litathibitika. Makusudi yako, makusudi yako, yale mambo ambayo unatamani, utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaangazia njia zako. Number 1, tunaanza hapo katika makusudi. Angalia makusudio yako, ni mambo magani ambayo unahitaji katika maisha yako. Twende kwa hiyo verse nyingine.
Mstari wa 29. When they make you low,
when they make you low,
you will say, there is a lifting up, and the humble person he lifts up and saves.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema watakapokuangusha, mimi napenda Amplified hapo, watakapokuweka chini, haleluya, wakati watakunja, when they make you, ama sio hivyo? Ama ni mimi natafsiri Amplified vibaya? Unajua hii inaongea kidogo sana hapo, watakapokuwa
Angusha.
Watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo atakapokuangusha wewe, ni kazi yako kusema ya kwamba niko chini ndio, lakini kuna kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Kama umenyenyekea kwa Mungu, naye atakuokoa. It is your time ukaongee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kushindanga hapo ukisema sasa mimi waliniweka chini, sina uwezo, Winikate. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kushindanga hapo. Toka hapo. Watakapokuangusha na uko chini, sema kuna kuinuliwa. It is a matter of saying it and you'll be up again. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu kiliharibika kwako haitafika mwisho. Haleluya. Kama kuna mambo hayakuenda vizuri, haijasema hapo ndipo mwisho wa hayo mambo. Kuna kuinuliwa tena. Mwambie mwenzako kuna kuinuliwa tena. Haleluya. Hata kama tunaonekana kama tunaisha, my friend, kuna kuinuliwa tena. Vitu zinaweza enda kombo, lakini tunataka tusiongeleshe. Ongea nazo. Bwana asifiwe sana.
Mi kwanza kutoka wakati nilifahamu hivi, nimeanza kuongea na pesa. Mi pesa tu ndio natakanga niongee nayo, kwa sababu hizi vitu zingine sina shida nazo. Bwana asifiwe sana. Kama ni ugonjwa ni kukemea, sio kuongea nayo. Haleluya. Vitu ambazo tunahitaji kuongelesha ni kukaa vizuri. Pesa. Nini kingine kinapaswa kuongeleshwa? Kazi, biashara. Wewe viatu, unasikia Karo? Wewe viatu, leo ninauza na sibakishi. Hata zile wanasemaga hii haiendi. Bwana Yesu asifiwe. Si ulitoa kwa soko?
Yes.
Kwani ulitoa kwa soko ya kufanya nini? Si ni ya kuuza? Kwa nini isemekane haitaenda, ati imechakaa, sijui nini? Wacha mtu akaone kuchakaa akiwa kwake kwa nyumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati viatu hii nyuzi zimechanuka, hii asiache hapo, wacha anunue akaende akaonee kwa nyumba ya kwamba imechakaa. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka watu ambao wanaongelesha situations za maisha yao. Nithie kanethie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mkesha, ndio ninaenda, wewe usinisumbue, nitaenda na nitaenda. Bwana asifiwe sana. This is it. Haleluya. Katika vinywa vyetu tuko na uwezo wa kunyamazisha mambo mengine. Haleluya. But we do it by faith. Wewe usishindangi hapo unakaliwa na watu na unakaliwa na situation. Toka kwa hizo, sema ninatoka, na unaanza kutoka. Bwana asifiwe sana. You speak to your faith. Na ninakwambia kitu kimoja, kuna mambo mengine unahitaji uongee na uiongee na uiongee na uiongee na uiongee mpaka wakati utasikia imezama ndani ya roho yako. Haleluya. Tondu kwĩ maũndũ njogu. There are things that are elephant. Bwana asifiwe sana. Umepewa ruhusa. There are things that are elephant. Things that are elephant. When you see an elephant, unaona hii sasa sitawezana nayo. But you need to talk. You speak about it. You continue talking about it. It shall be yours. Kwa sababu imani inajengwa kwa kusikia na kusikia. Bwana asifiwe sana. Bwana, hii iko na madharau hivyo. Haleluya. Imani hujengwa kwa kusikia na kusikia na kusikia. Bwana asifiwe sana. You can talk to your soul, you can talk to your spirit, you can talk to your life, you can talk to your businesses. Yesu anasema atakayeambia huo mti, atakayeambia mlima. Tunapaswa tufike katika kiwango ambacho any situation in life cannot stop us. Bwana asifiwe sana. Ukiamini haya maneno ninakwambia, utaona utofauti. Wewe unafikirianga watu kama sisi tunaishingi namna gani? Mtu anatoka asubuhi, si umesikia nikisema hata mimi sijalipwa? Ningekuwa nimelipwa ningekuwa nimetoa fungu la 10, sijalipwa. Naamini by kesho nitakuwa nimelipwa. Bwana asifiwe sana. Nyinyi mlilipwa? Eh? Ukakula yote? Sawa. Ako wapi Ruse? Kwanza hizi naweza kuwa ninazikatia huko. Bwana Ruse ako wapi? Kwani Ruse amejificha leo? Ni sawa tu. Eh? Mi sijalipwa. Hata silipangwi huko, nalipangwa kutoka mbinguni. Bwana asifiwe sana. Mi kazi yangu ni kusaini mishahara ya watu, lakini hawanipatii kitu. Hiyo si ni mbaya sana? Hata hivyo ninalipiangwa mbinguni. Silalamiki. Niongee na hiyo. Sawa. Bwana asifiwe sana. So you speak to situation. Eh? Uliza Mutua wakiwa na Viki. Sasa vile niliwaambia. Na nikitoka hapa kufika nyumbani nikaitishwa 200 ya stima.
I thank God leo imewekwa unit 14. Bwana asifiwe sana. Na Njonte, mnajua Njonte? Eh? Njonte ameweka 400. Nimeenda hapo nje nikamwambia Njonte, leo wewe ndiye unaweka stima. Sitaki kujua. Na sio wa kanisa hili. Hata hakuangi kwa kanisa, nimemkuta hapo. Mungu abariki Njonte. Bwana Yesu asifiwe. Kamwambia aweke token. Mimi hata nilikuwa nafikiria ataweka 100, ameweka 400. Sasa tuna enjoy stima yake. Hey, that's good. Bwana asifiwe sana. I wish ungejua the secret in this. You speak to the situation. Mambo sio mazuri, unatoka nyumbani haujui, hauna king'otole, ukirudi unarudi nayo. Bwana asifiwe sana. Mi kuna wakati huwa ninaketi hapa ninaongelesha hali yangu. Naiambia sasa, you cannot control me like that. So, mpaka sometimes nasikiaga kuiambia you are stupid. My situation, you are stupid. You cannot control me like that. I talk to it. Bwana asifiwe sana. Wewe unafikiria nimetoka nyumbani, kuna vitu zinahitajika kununuliwa na sina, nifanye nini? Nifanye nini? Niende nianze kuwapigia simu, lakini yule nimesema nitakuwa ninampigia. Bwana asifiwe sana. In fact, kuna watu nitakuwa ninapigia simu. Mungu hawezi nipatia wewe nikose kukupigia. Hata wewe niko karibu. Bwana asifiwe sana. You speak to your situation. Unaongea na hiyo mlima, unaiambia mlima wewe ng'oka. Bwana asifiwe sana. Eh? Kama kesho ni Monday. Najua kesho ndio wanafunzi wanafukuzangwa Monday. Hao walijifukuza, walitaka kuchoma shule yao, wakajifukuza. Na fees imelipwa yote. Kuna wengine hatujalipa. Sasa tunaonanga ametoka, tunasema kwenda ameenda, lakini hatujui kama siku itaisha akiwa kwa shule. Sasa unabaki hapo ukiintercede. Lord Jesus, in the mighty name of Jesus, hata majina yakiitwa, jina yake isipatikane kwa hiyo karatasi, kwa jina la Yesu. Hiyo ndio kuhamisha milima. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnafikiriaga tuna survive namna gani jameni? We survive like that. Eh? Hallelujah. Eh? Unatokelezea, unaona amekuja jioni, unasema thank you God, kwa sababu hakuja kuwa na kutumwa nyumbani. Imagine wanaenda midterm na maybe umelipa 1500. Uko na deni ya shule ya kama 3,000 na kitu, na bado uko hapo. Bwana asifiwe sana. So you intercede. You speak to your mountains and your mountains shall give way. Milima yako lazima ipeane njia katika jina la Yesu. Vikwazo zako lazima zipeane njia. Mambo ambayo yanakulemea lazima yapeane njia. Bwana Yesu asifiwe. It is after speaking to them. Wewe unaongea nazo zinatengeneza njia na wewe unapita. Bwana asifiwe sana. Hata kama utaona wakati mwingine umeongelesha na imekosa kusikia, endelea kuiambia. Bwana asifiwe sana. Endelea kuiambia. Inaweza kuwa na pepo katili, lakini iongeleshe, italeta jawabu. Twende Ezekieli chapter number 37 mstari wa 3 nimalize. Sasa hii saa inaenda vizuri. Simuweke hii mawe. Hii haiendagi vizuri na inanifurahishaga sana sometimes. Sasa hii inaenda vizuri na mliwekewa hapo muwe mnaona ni saa ngapi. Ezekiel chapter number 37 verses 3. Tumalize. Inasema namna gani ulipokonywa mic? Akaniambia mwanadamu.
Narudia. Akaniambia mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe.
Sasa Ezekieli amechukuliwa na roho. Wana wa Israeli walikuwa wamefika kiwango ya kwamba wamekosa tumaini.
Na sasa Mungu akawaangalia, akaona wako mwisho. Sasa akashindwa atafanya namna gani. And the prophet of the day alikuwa ni Ezekieli. Hawa wako uhamishoni, wanateseka, hawana kitu, maisha yao yamevinyiliwa, hawana pa kutokea, hawana jambo, hawana suluhisho katika maisha yao. Sasa Mungu akamwangalia Ezekieli, akajua huyu ndiye ataongelesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamchukua kwa roho, akampeleka katika bonde lilikuwa limejaa mifupa mikavu, na Biblia inasema ya kwamba hiyo mifupa ilikuwa mikavu sana, mikavu kiwango ya kwamba iko mwisho. Sijui kama mmeshawahi kutana na mfupa uone uko na mchanga huko ndani, mfupa ambao umekauka. Yani afadhali ingekuwa ni ya jana, hii ni ya miaka na miaka ilikuwa hapo. Sasa akamtembesha huko, Ezekieli anaangalia mifupa, ajui Mungu anataka nini na hii mifupa. Sasa akamuuliza, hii mifupa inaweza kuwa uhai tena? Inaweza kuishi? Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli alimjibu vizuri kama mtu mwelevu.
Mstari wa 4.
Next verse.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii. Uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya. Tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Si ndio? Tumefika mstari wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli akaambiwa, wewe hauna haja ya kufanya kitu kingine. Akamwambia, toa unabii juu ya hii mifupa. Ndio ni mikavu, lakini there is power in your mouth. Haleluya. Kuna nguvu katika maneno ya kinywa chako. Wewe ndiye utaongea hapa, sio Mungu. Wewe Ezekieli, wewe ndiye utaongea. Ongea na hii mifupa. Haleluya.
Amen.
Mambo yanaweza kuwa yamekauka sana na kumekuwa kubaya kama vile watu wanasema saa hii. Hata mashule inaweza kuwa inachomwa vile ambavyo inachomwa saa hii. Tunaweza kuwa na wasiwasi sana hata kwa sababu ya Ebola. Tunaweza kuwa na wasiwasi sana kwa sababu hata hatujui uchaguzi ujao kutakuwa namna gani. Tunaweza kuwa na wasiwasi kwa sababu ya vitu kupanda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini we have power in our mouth to change the situation. Hallelujah.
Amen.
Kamwambia mwanadamu, wewe kazi yako ni kutabiri. Sio kwenda kushika mifupa na kuiunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tabiri. Biblia imesema Bwana Mungu aiambia, okay, nisomee hiyo mstari wa 5. Sikiza maneno ya Ezekieli.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, na tazama, nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi.
Sikiza, mifupa nyinyi ni wakavu, hamuna uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na mmekauka sana, inaonekana kwa macho ya mwanadamu hamwezi mkapona na hamwezi mkaishi, lakini sikizeni mifupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijui kama ungekuwa wewe Ezekieli ungefanya namna gani? In the real sense, reality yenyewe inakuonyesha hii ni kazi ya bure unafanya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Reality, in the reality. Ni kama sasa kuambia mtu aende akaanzisha biashara na hana hata ng'o. Sijui ni Pastor Sam alikuwa anatuhubiria Wednesday, tuache uoga. Hata akituambia hivyo unasikia bado kuna kauoga fulani kanaingia ndani yako. Bwana asifiwe sana. Reality yenyewe inakwambia, huyu anatuambia tuende tuanze biashara. Mimi hata sina king'otole ya kuanzisha hiyo. Mimi naweza kuianzisha na pesa ya chakula ya hiyo jioni. Bwana asifiwe sana. Si tumeambiwa? Reality yenyewe inakwambia hutaweza hii, but anaiambia enyi mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia tazama, hii ni maneno ya Mungu, nitatia pumzi ndani yenu. Ni Ezekieli anaongea, sio Mungu. Haleluya. Nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi.
Hallelujah. So everything that you see dead has ears. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho unaonanga kiko hakina uhai kiko na masikio ya kusikia. Ni jukumu lako kuiongelesha. Unasikia Mary? Bwana asifiwe sana. Unaiongelesha. Kuna siku moja Megingo alikuja hapa na sijui Megingo alienda wapi. Sijamuona kwa muda, taenda kumtafuta. Hii wiki haitaisha kabla sijamtafuta. Alipita hapa akaniambia, uliniombea kazi nimekuwa nayo, lakini machini zinakatakata watu mikono. Nikamuuliza, sasa unataka namna gani? Akaniambia, mimi nataka uje usiongeleshe. Na huyo mzee ni wa imani. Nikaenda hapo kwa hizo mashini nikaanza kuziongelesha, wewe usirudi kukata mtu tena, na wewe umesikia? Umesikia? Bwana asifiwe sana. Sometimes ongeanga na vitu zingine. Unaongea nazo. Na let me tell you, kutoka hiyo siku hazijawahi kata mtu. Silisikia maneno ya nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ziko hapo, siongeleshe. Siongeleshe. Kuna siku moja tulikuwa hapo kwa nyumba, kuna kangirofu ka kitchen kalikuwa kanazima. Kanawaka kanazima, lakini nikabadilisha. Niliona Mungu anaweza kukupatia nafasi ya kubadilisha kitu, ushindage hapo ukimjaribu. Sasa siku moja, sijui ni Mary alikuwa kwa kitchen akikaanga kitunguu, kakazima. Nikasikia amekasirika, nakwambia wewe uwake, na kakawaka. Kaliona seriousness. Bwana asifiwe sana. Na kakawaka. Hii siku ingine ndio akakuwaka, kwa sababu ile maneno tumepewa chance ya kununua ingine. Bwana asifiwe sana. There comes a time you speak to your situations. Hallelujah. Unaziongelesha. Unaziongelesha. Kama pesa haitoshi, enda ukae hapo nayo uiambie, wewe sasa nimeona uko na kisirani. Bwana asifiwe sana. Nimeona ile kisirani iko nayo. Si nimekwambia kama ni biashara, anza na hiyo ya kupika. Na uiongeleshe hiyo jioni. Si uko na ya chakula lunch ya jioni, nunua vitunguu na nyanya na nini na nini uanze kuuza. Hapo ndipo utatoa supper. Bwana asifiwe sana. Ongea na situation zako. In the real sense, mambo hayakaangi vizuri, hayakuangi vizuri, hayatakaa mzuri. Bwana asifiwe sana. Hayatakaa mzuri, lakini kama wewe uko na uwezo wa kujua ya kwamba in every situation ziko na masikio, ongea. Hii mati ililetwa na maneno. Hii haka kamati unaona hapa, na kaliletwa na mtu ambaye sio wa kanisa hii. Bwana asifiwe sana. Na in fact hata sijui ni kwa nini sijawahi ifanyia ile kazi nilikuwa nafikiria nitaifanyia. Nilikuwa naomba ati wakati nimekunja ninalala hapo nikose kusikia baridi. Silalangi, iliishia hapo. After kamekuja iliishia hapo. Si akaona silali hapo, sijui akafikiria alete haka kengine.
Ulale hapo.
Nilalange hapa nikiomba. Unajua, isipokuwa Friday ndio nilikatumia hivyo. Bwana asifiwe sana. Maneno, you speak, unaongea inakuwa. Haleluya. Unaongea, unaongea, na sio tu kuongea. Unajua sasa shida, mi naona shida mahali iko. Wewe unaongea, toka, toka. Hata pepo ukifukuza hivyo haiwezi enda. Bwana asifiwe sana. Hebu uliza Pastor Sam, when we cast out demons, we focus on our head and then our hearts. Siwezi kuja hapa, we pepo toka, lakini ni mdomo, haiwezi enda. Bwana asifiwe sana. You cast it from your heart. Your mind is coordinating. Mawazo yako inakwambia hivyo unafanya kutakuwa, na kutakuwa saa hii, sio kesho. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unasema kutakuwa na kutakuwa saa hii. Sijui ni nani niliuliza kama zile tai zangu za gari zitafikisha December.
Akaniambia, "Hizi hazitafikisha." Nikajaribu. Unajua December ndio ninaonanga ninapata tu pesa kidogo, twingi kidogo. Mahali ninatoanga, usiniulize ni wapi, ni mahali ninatoanga. Bwana asifiwe sana. Sasa December naweza pewa hata 30,000 hivi ya kushukuru. Ama sasa nilikuwa nakaangalia nikauliza, sasa hizi hazifikishi December, nitafanya namna gani? Lakini najua either kesho ama kesho kutwa ninaenda kununua tai. Bwana asifiwe sana. Hata nilikuwa ni, si wewe Mary nilikwambia hiyo gari nataka 20,000. Already 10 imekula. Already 10 imekula. Na inakanyaga vizuri. Sasa imebakisha ingine 10 na ni ya tairi. Bwana asifiwe sana. So there comes a time you talk to them. Mimi ninataka hiki nikitengeneze, na unakiambia na moyo wako ukiwa hapo. Bwana asifiwe sana. Nataka tutabiri sasa. Mi kila mmoja hapa awe mnabii ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako ukuwe mnabii. Na ile nimefikiria. Bwana asifiwe sana. Alafu Wednesday ukuje kwa ushirika mapema tafadhali. Thank you Jesus. Nataka tuwe manabii. Unajua kutabiri? Sasa mimi nitatabiri nini na nimetabiri yote? Sasa labda nikwambie tabiria yako. Kutoka Friday nimekuwa nikitabiri. Nataka utabirie situation. Ni nini unaona kinakulemea? Ni nini hicho ambacho unataka kiwe katika maisha yako? Mungu anaongea na vitu ambazo haziko zinakuweko. Hata wewe kuwa kama Mungu, tabiria vitu zako, tabiria maisha yako. Bwana asifiwe sana. Tabiri, ongea. Na uiongee kwa imani. Kalo, ongea na kazi hiyo, wewe ndiye umetuambia. Ongea. Bwana asifiwe sana. Utoke Kenya uende Canada, pate pesa, ununue uwanja, ujenge kwako. Woo. Hallelujah. Thank you Jesus. Shaka ya bagada. Baba. Reba gadaba shanda gadaba. Rentari badabazaya. Rando zekaya shadadagada. Ongelesha maisha yako. Ongelesha tu maisha yako mahali ambako unaona kuna obstacle. Hiyo obstacle iondoe katika jina la Yesu. Ambia every obstacle in your life ni kama mlima, iondokee. Shakata ya gada bagada bazakete kete kete. Reka ya da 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 bagada bazada. Prophesy to life. Prophesy. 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 Ukisema sasa tuko kwa uwepo wa Mungu, kuna magonjwa yamekuwa yakikukuta, magonjwa yamekuwa yakikubana na wewe, yaongeleshe, ongelesha, ongelesha pesa ya Bwana yako kwa jina la Yesu, iongeleshe. Raba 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 gada. Shaka ya da da ba da ba. Ongelesha hiyo mashamba, ongelesha hiyo biashara. Kila asubuhi ongeleshe na usinyamaze. Constantly, mara kwa mara, uwe na imani. Rakabaganda dabashada. Reka ya da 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 bazaya. Ratori baradabazaya. Tunaongea, tunaongea wale waliongea, waliongea kinyume na sisi, na sisi tunaongea, na sisi tunaongea. Kuna maneno yaliwekwa kwa anga zetu, wakaongea, na sisi tunaongea. Tunaongea baraka, tunaongea kuinuliwa, tunaongea kubarikiwa, tunaongea kufunguliwa, tunaongea, tunaongea kunawiri, tunaongea.
Kwamba watakapokuweka chini na wewe useme kuna kuinuliwa. Wamekuweka chini, sema kuna kuinuliwa. Uko chini kwa roho, uko chini kwa anga, uko chini kimali, sema kuna kuinuliwa. Ukainuliwe tena sasa katika jina la Yesu, ukainuliwe, ukainuliwe, toka katika sehemu ya kufinyika. Ongea. Raba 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 gada. Raba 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 gada bagada. Reka bara da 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 gada. Randa gada bazeke de gere bere gedea. Reka ripora da da gadia. Shari pora da da gada bada. Ranta zekata da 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 bagadia. Reka da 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 bazata. Rapora da da bashanda. Rekato zakata. Rekeketoya bavira da dea. Mareka bara da bagada. Shari pora dia da da gada gadea. Rekata tatayaba. Rabada bagada. Rakakata da bashanda. Rataya da da bagada. Rakabababa. Ni nafasi yako ya kuhamisha milima mahali ambako ungependa kwenda, sema ninafika hapo. Ongea kwa hiyo situation katika jina la Yesu. Kaya bagada bashada dagada rakata seketekete. Your destiny is on your hands. Destiny yako iko kwa mikono yako na iko kwa ulimi wako. Destiny yako iko kwa mikono yako, iko kwa mikono yako na iko kwa ulimi yako. Iongee sasa, iongee sehemu ambazo ungependa kufika katika maisha yako. Anza kuongea sasa katika jina la Yesu. Rekabagada bashanda, rekabababagada, rekabarabarabarabarabagada, ratozedariabadagadea, retazedadabashandagada, rekatayadadabasaya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, the destiny of the church is in our hands now, in the mighty name of Jesus. Tunaongea kunawiri, tunaongea kuendelea, tunaongea kuendelea katika jina la Yesu. Tunaongea kuendelea, tunaongea kusimama, tunaongea kwa jina la Yesu. We prophesy upon our lives now. We prophesy upon our souls. We prophesy upon our lives. We prophesy that our lives shall not be the same again in the mighty name of Jesus. God is taking over in the mighty name of Jesus. Rebarabarabagada bagada. Shadabadabadagada bazaya. Hakuna wa kufanana na Bwana.
Thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Shataya dadabagada. We bless your name, Jesus. Raboradegadea. Mimi ninashindwa. Kuna watu ambao wamekaa tu, sijui ni kama situation zao ziko nzuri sana, na ukiitisha 10 hawaleti, wamekaa tu wamenyamaza. Tunasema tuongee na situation, tuongee na maisha yetu, tuongeleshe mambo ambayo yametukwaza, na umenyamaza tu. Mimi nashindwa unafanya nini? Nashindwa, what is your interest? Watu wanaomba, wewe umenyamaza. Destiny yako iko kwa mikono yako, kwa kinywa chako. You can speak your destiny. Ukitoka hapa unataka kuwa na nini? Speak faith. Rikabadadabagada. Ongea imani. Ongea imani juu ya situation yako. Ongea imani. Tumeambiwa kuhamisha mlima. Kuna vitu ambazo zimekuwa ni vikwazo, siongeleshe. Waambie watoke kwa anga yako, watoke kwa njia yako. Hata kuweka biashara na inakosa kuendelea, unahitaji uambie kutoendelea na kutonunuliwa, toka kwa biashara yangu kwa jina la Yesu. Reberabarabedegedea. Reporadadadabazakatayadadadabo.